Kwa taarifa zilizosikia, huyu ndiye misheni zetu sasa.
Angalia mimi mwenzio ninavyolindwa sasa hivi. Mimi nalindwa sasa hivi. Unaona mwenzio yule amesimama muda mrefu pale. Mwenzio mimi nalindwa unaambiwa. Yaani mimi nalindwa na huyu jamaa huyu kwa sababu ya ustaarabu. Napendwa.
Vipi? Mbona unitazama sana hiyo picha? Unamfahamu huyo mtu?
Hapana mkuu, wala simfahamu.
Sasa nasemaje? Nasemaje? Mumfahamu, msimfahamu, kinachotakiwa ni kwamba aangamizwe.
Una uhakika?
Ya, ndio na uhakika. Yule jamaa ashakuja nyumbani na blow tenki.
Sasa hapo cha kufanya unatakiwa umdadisi kaka yako ili tufanikishe kazi yetu kwa uwepesi. Sijui unanielewa?
Sawa, nitafanya hivyo.
Sio sawa utafanya. Unatakiwa ufanye hivyo Bigi.
Makonde, kwa nini unalomba kiasi hicho?
Madamu, sasa nangu ninalombaya gani mimi eh? Mimi kweli ninalombaya? Nangu nilipi kuwa nsitalabu humu ng'andi humu. Lombaye mimi nitoe wapi mtoto wa watu? Unaona hata ulumo napi nisingizi lombaya kweli?
Hivi humu ndani ushawahi kulipia hela ya mafuta ya gari hata siku moja?
Kusema ukweli madamu, nangu sijawahi kuchangia mafuta wala siku moja. Sababu mafuta sinja nanunua mama yako anatia mkumutuka mule tunapita kuzunguluka.
Wewe umeshindwa nini kumpeleka mwenzio kwao kusalimia hata mara moja tu? Umetoka kwa kuzurura, mwenzio anakwambia nisindikize hata kwetu nikasalimie, ukakataa. Unamaanisha nini sasa?
Madamu, unajua kwamba siku hizi mafuta njia mipanda bei. Sijui umeelewa? Sasa tulipitoka hapa tumeambiwa tuende kusoko tukanunue vitu. Tunafika kule huyu bwana analazimisha mimi nimpeleke nyumbani kwao. Haya, senje uharibifu wa mafuta huu, uharibifu wa hela. Sasa hivi madamu, inabidi tubane bajeti.
Makonde, mimi ni nani kwako?
Yaani madamu wako. Sasa bosi nje bosi wangu. We bosi bwana.
Sasa kama mimi ni bosi wako, nahitaji sasa hivi ukawashe gari umpeleke Full Tank nyumbani kwao akasalimia wazazi wake.
Lakini madamu,
Hii ni amri, sio ombi.
Vipi? Tunakwenda au twende?
Ni bodyguard, afisa usalama yake hadi kumlinda mteja bwana. Anapitia mengi kwenye kazi yake, kila mmoja.
Madam Sara, kuna kitu ningependa kujua. Hivi wewe na Frank nini kinaendelea kati yenu?
Samwina, kwa nini unaniuliza hivyo?
Jamani, si ni swali kama maswali mengine.
Mimi nauliza, nataka kujua. Kuna ubaya kuuliza?
Wala hata hakuna ubaya, ila mimi na Frank hakuna chochote kinachoendelea.
Ah. Hivyo unajua hata macho yako tu yanaonyesha dhahiri kabisa unanidanganya.
Nini?
Unaongopa.
Wala hata mna
Ah, we. We sema tu, eh? Kama kuna vitu fulani vinaendelea kati yenu. Mambo ya mahabatain, eh? Mama.
Karibu mwalimu.
Asante sana. Shikamoo.
Marahaba za siku.
Safi.
Karibu.
Asante sana. Nikaona nije nimtembelee mgonjwa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Mgonjwa anaendelea vizuri kama hivyo unavyomuona. Na mimi ndo natoka sokoni babangu. Sasa subiri niende jikoni nikaandaa ili mradi utie baraka.
Ah, mama, tafadhali. Unajua nimekuja muda mrefu sana. Hata hivyo ndio nilikuwa na mpango wa kuondoka. Kuna mahala nawahi, sema siku nyingine nitakuja kutia baraka nyumbani, tafadhali.
Kweli? Ah, haya.
Samuina, ungemsikiliza tu mama anachozungumza.
Wewe naye nini? Next time. By the way, mimi acha niende. Nitakuja kukuona wakati mwingine. Sawa? Kwa chochote tutafahamishana. Changamka mgonjwa. See you next time.
Hivi blaza, yule jamaa ulikuja naye juzi mwenye kipara ni nani?
Anaitwa Frank.
Oh. Anajishughulisha na nini labda?
Yule anajishughulisha na masuala ya usalama. Na juzi tu ametoka kumlinda Rais Putin na amekuja Tanzania hapa, anakuja kutalii tu kama Rio Ferdinand. Na hapo anaondoka kumlinda yule rais wa Korea, yule mwenye kiduku. Anaitwa nani? Kim Jong Un aka Kipanki.
Ah, kumbe. Hata anavyoonekana ni kijana shupavu sana.
Sio shupavu tu, nilishupavu. Na yule akikupiga ngumi hapa unaenda kudondokea Mwananyamala hospitalini. Vipi? Umeogopa?
Hapana kaka. Mimi mbona niko sawa.
Basi acha mimi niendelee na shughuli zangu, maana nimechoropoka tu kazini. Ah, ndugu yangu, samahani kwanza kwa kuchelewesha. Alafu najua hujamind saizi. Au sio bwana? Sasa hapa kuna safari nyingine. Imebaki safari? Nataka unipeleke kwa demu wangu. Nimemisi sana.
Kwenda kwa demu wako? Wewe nisikilize vizuri, umesikia wewe? Nangu nilipihambiwa kule nkuchi kwamba nikulete huku kwenu. Kwenu tushokuja tayari. Hapa tuingile kugari humu, turudi kukaya. Mambo ya kwenda kwa demu wako safari mimi sijui somo.
Basi sawa. Kama utaki basi. Mimi nikirudi namwambia Jeni kama umekataa kunipeleka.
Sasa kwa demu wako kwenye nji wapi?
Tegeta mwisho. Ndani ndani kabisa.
Kutaka sifa tu. Ungelikuwa mtu wa maana. Mtu mwenye mbovu, mama ntilie wewe. Muona livinyata vile.
Mkuu, nimeshajua yule binti anakaa wapi. Anaitwa Sara, ni mwalimu wa Montfort.
Very good.
Kwa taarifa nilizo nazo, yule mtu sio mtu wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida vipi? Jini lile au AI?
Acha utoto huo, unachanganua mambo kiutu uzima. Unaposikia sio mtu wa kawaida haimaanishi kwamba ni jini. Bigi, sio mtu wa kawaida kivipi?
Yule jamaa anatokea Urusi, ni brigedia wa Putin. Sasa hivi amekuja Bongo kwa ajili ya utalii tu.
Brigedia? Sasa hizi taarifa wewe umezitoa wapi?
Hizi taarifa nilipewa na kakaangu, kwa maana alikuja naye nyumbani, nami nikamdadisi.
Haina hiyo. Hapa hakuna cha kuangalia kamlinda Putin, kamlinda Donald Trump wala nani. Huyu mashahidi huyu kabla ya kufika hapa. Nani? Si ulikuwa unamlinda Gaddafi wewe? Haya, mimi kabla ya kufika hapa si nilikuwa nalinda waziri mkuu wa Israeli huyu Benjamin Netanyahu.
Maganga yuko sahihi. Kinachotakiwa ni kuendelea kumfuatilia na tujue udhaifu wake uko wapi. Yaani tupige katika mshono, tupige panapouma.
Mimi naona tuachane na huyu mtu, kwa maana ni hatari, na ni hatari kweli kweli.
Hii? Kaa chizi. Acha kujamba jamba vitani Bigi, utastua maadui. Washenzi ni? Sinipotezee muda wangu kwanza. Clown utanikuta kwenye kahawa.
Ni bodyguard, afisa usalama, yake ahadi kumlinda mteja bwana. Anapitia mengi kwenye kazi yake, ila muachi nyuma mteja wake, kayatoa kafara di maisha yake, lengo kumlinda tu mteja wake. Bodyguard, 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 bodyguard. Kuna muda natamani kuacha kazi kwa magumu anayopitia.
Samahani mzee,
Mm.
na mazungumzo na wewe kidogo.
Haina shida, haina shida.
Achilia, mteja yupo kwenye hatari na haoni hatari, anayemlinda hamjali na namuona kama adui. Mda mwingine anabaki njia panda, anaona bora kazi ya kwenye.
Nakusikiliza mzee.
Yule mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Abdalla.
Na anajishughulisha na nini?
Ah, yule ni fundi matreni. Yule ni fundi matreni. Yule anatengeneza matreni. Treni zote unazoziona wewe hapa Tanzania anatengeneza yeye, na hakuna fundi yoyote zile treni zikiharibika anaitwa. Yaani yuko vizuri, na ninavyokwambia nchi kama zile Korea, Zimbabwe, China, Urusi, yaani nusu ya dunia, nchi zote zile, na huwa anasafiri kwa ajili ya hizo mishe za kwenda kutengeneza treni. Na pale unapomuona pale lile tumbo lake mwenzi anahifadhi nishati hizi unazoziona SGR sijui nini, yaani zikizima tu yeye ndo anakwenda kuboost. Abdalla Abdalla mtundu sana.
Hilo ndo tatizo lako. Unaulizwa swali moja, unajibu majibu 11. Hivi utabadilika lini mzee?
Sala, nikwambie tu mwanangu, Frank anaonekana ni kijana sahihi sana kwako. Ni mpole, ana huruma, pia ana utu na utulivu ndani yake.
Mama, hivi upo serious na unachokizungumza?
Ndiyo, niko serious. Wewe ni mwanangu, mimi kamwe siwezi nikakutumbukiza kwenye shimo la moto. Na laiti angekuwa sio kijana sahihi, mbona ningekwambia.
Mama, nafurahi sana kusikia maneno yako. Unajua nampenda sana Frank.
Nalijua hilo, lakini Waswahili wanasema chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Na nasema hivi nikimaanisha kwamba ni vema zaidi ungedhihirisha hisia zako kwake, la sivyo utamkosa mwanao.
Mama! Mama ye.
Hivi Abdalla, una shida gani mwanangu? Eh? Lakini mbona usikii? Kakako ametoka kukusema hapa. Hata moja una kichwa ndo kwanza umepamba moto.
Sasa mama, ngani mimi nachelewa kila siku? Si nimechelewa leo tu jamani.
Unasemaje? Jana urudi saa ngapi? Nakuuliza jana urudi saa ngapi? Yaani najuta kukuzaa mtoto kama wewe. Bora hata yai lako ningelia chipsi kuliko kukuleta duniani. Unanisumbua. Na hizi tabia umelisi kwa baba yako. Maana baba yako alikuwa na tabia hii ya kurudi usiku. Sasa naenda umepita mule mule.
Sasa mama, mimi si mtoto wa kiume. Nazaje kuiga tabia zako sasa?
Kwa hiyo kakako Furutenke ulisi tabia zangu mtoto wa kike wewe. Na ukiendelea na hii tabia na kufukuza uondoke huko kwa baba yako. Mimi sitaki kero na usumbufu. Unanichosha akili yangu. Sijui umenielewa? Sitaki tabia zako za ajabu ajabu hapa. Mtoto gani usikii? Watu tuko sawa sawa. Unaniweza eh? Sasa endelea. Haya. Ingia ndani. Haya. Hem, tena ndani huko. Jiangalie kwanza. Yaani wananikera.
Niwasaidie nini?
Sisi ni vijana wa Mzee Shah na ametuagiza kufika hapa kwako kwa kuwa hakuna jibu lolote mpaka sasa juu ya binti yako. Hii ni notisi. Ifikapo kesho asubuhi na mapema, mubebe kila kilichokuwa chenu, muiache hii nyumba.
Jamani, hii inawezekana vipi lakini eh?
Mama, naitwa Maganga Kani, komando wa Mzee Shah. Sisi ni wajumbe na siku zote mjumbe hauawi. Understand? So, ifikapo kesho asubuhi na mapema, chonde chonde, hala hala, tunaomba mnyanyue fito zenu, makongolo yenu. Ouch. Understand?
Samahani, naomba tuongozane pamoja. Nahitaji mazungumzo na Mzee Shah.
Unakwenda wapi Sara?
Mama, acha niende, nitarudi.
Sawa, fata nyuki ule asali.